Siku moja baada ya kuidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya UDA, Naibu Rais William Ruto hii leo aliongoza kampeni za Kenya Kwanza katika kaunti ya Kiambu, maeneo ya Uthiru.
Kwani huyu mzee wa kitendawili ni mgeni? Si tunamjua? Si ni yule jamaa wa kujiapisha? Si ni yule jamaa ako na shida na sadaka kanisani? Huyo kweli mkiona atatushinda? Ah, wezi.
Mwezi wa 8 mwaka huu, tumebakisha miezi miwili peke yake. Rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa nani?
Akizungumza eneo bunge la Kabete, Ruto alisema ana imani upande wake utaibuka na ushindi katika uchaguzi wa Agosti 9.
Najua hii kura tunaenda ni kura ya uchumi. Huyu William Ruto ako na mpango wa kubadilisha uchumi, tuteremshe bei ya vyakula.
Kura ya Ruto nione president.
Wandani wa Kenya Kwanza akiwemo Musalia Mudavadi wakiwasuta wapinzani wao wa Azimio la Umoja wakisema kuwa hawana ajenda yoyote ya maendeleo.
Ati wale majamaa, ati hata juzi walimwambia yule jamaa anaitwa Kalonzo, ati kazi yao ya kwanza ni kutumia bilioni 40 ati kubadilisha katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, ati waanzishe rege tena.
Muungano wa Kenya Kwanza umeahidi kupunguza gharama ya maisha, hasa bei ya vyakula na bidhaa za kimsingi.
We must, as a matter of necessity and urgency, reduce the cost of living in the Republic of Kenya. Na hakuna njia ingine ya kuondoa ama kupunguza gharama ya maisha. Ni tuwasaidie wakulima wetu watuzalishie chakula ya kutosha.
Ruto na msafara wake wataelekea katika kaunti ya Nyandarua hapo kesho, kikosi kingine kikizuru kaunti ya Wajir, huku kampeni zikishika kasi takriban miezi miwili ikisalia kabla ya uchaguzi mkuu. Giverson Maina, K24, Nairobi.